Naam, serikali imewataka wazalishaji wa makaa ya mawe kuhakikisha kipaumbele chao kinakuwa ni usambazaji wa bidhaa hiyo kwenye viwanda vinavyozalisha saruji, na ndipo baadaye wakiwa na ziada waangalie soko la nje. Uamuzi wa serikali umekuja baada ya wenye viwanda vinavyozalisha saruji kutaja moja ya sababu ya kuadimika kwa bidhaa hiyo ni kukosa makaa ya mawe kwa ajili ya kuendesha mashine zao. Mbali na hilo, tayari serikali imetoa juma moja bei ya sukari ipungue na kuwa kama ilivyokuwa awali, tofauti na bei ambayo ilishuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Mkutano ambao uliwaleta pamoja kwenye meza ya mazungumzo wadau wote wanaohusika kwenye uzalishaji wa saruji, ambapo serikali ilikuwa ikiongozwa na Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya. Kwa wadau wakiwemo wasafirishaji wa saruji na wenye viwanda, wakatoa kero zao zilizosababisha kuadimika kwa bidhaa hiyo, ambapo baada ya kuwasilisha ndipo naibu waziri akaeleza hali aliyoishuhudia.
Tumekubaliana kwamba kwa upande wa TANCOAL ambaye ndio amekuwa ni supplier mkuu wa makaa ya mawe, ataanza kwanza kwa kipindi cha wiki moja kuhakikisha kwamba anatosheleza mahitaji ya upatikanaji wa makaa ya mawe kwa viwanda vyetu vinavyozalisha simenti vya hapa nchini kabla hajafikiria kwenda kuuza huko nje. Kwa hiyo hatujafunga kupeleka bidhaa hizo nje, lakini tumesema kwanza lazima tuhakikishe kwamba soko la ndani limekuwa sawa na ziada ndio iende nje.
Mhandisi Manyanya akawageukia wafanyabiashara na kuwataka kupunguza bei ya saruji ili iwe kama awali, na kusema atakayekiuka agizo la kupunguza bei atachukuliwa mkono wa sheria.
Kwa wale wote ambao walichukua fursa ya kupandisha bei ya simenti kwa kutumia hii hali ya kutokuwa na simenti ya kutosha, wahakikishe kwamba bei ya simenti inarudi katika hali yake iliyokuwepo toka mwanzo. Yeyote ambaye ataamua kupandisha bei ya simenti, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake, kwa sababu changamoto ambazo tumezizungumza wote tumekubaliana kwa pamoja kwamba zirekebishwe.
Kaimu mkurugenzi wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO anaeleza namna walivyojipanga kuzalisha makaa ya mawe ya kutosheleza na kulingana na mahitaji ya makampuni ya kuzalisha saruji.
Tuko kwenye mipango mikubwa tu ya kuendeleza uzalishaji wa makaa ya mawe, ambapo mpaka sasa hivi tumepata mkandarasi wa uchimbaji wa makaa ya mawe na tunatarajia kuwa tunazalisha tani 18,000 kwa mwezi kuanzia mwezi wa 9. Kwa hiyo rai yetu na kwa kupokea tu wito wa Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba Shirika la Madini la Taifa litaingia kwenye kinyang'anyiro hichi kama uzalendo na kuweza kutosheza soko la makaa ya mawe nchini.
Uhaba wa saruji ulishuhudiwa kwa wastani wa siku 10, kitu kilichoifanya serikali kuingilia kati ili kuhakikisha wahitaji wa huduma hiyo wanapata bidhaa hiyo kwa bei stahiki. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.